Bwana Sisco, miongoni mwa mbinu ambazo mabeki wa Simba chini ya mwalimu Robertinho watapaswa kufanyia kazi kuelekea mechi hiyo ya Oktoba 20 dhidi ya Ahly yenye Tony Modeste ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na nidhamu kubwa, hususan ya kuhakikisha mchezaji huyu Mwili Jumba Tony Modeste haachiwi nafasi pakubwa, kwa sababu ukimwachia nafasi anaweza akakudhuru zaidi. Kwa hiyo anahitaji kucheza man to man, lakini kwa ushirikiano. Hilo litasaidia kupunguza madhara yake. Lakini pia mipira ya juu wahakikisha wanafanyia mazoezi, wasiwe wanakaba kwa macho, sababu huyu mwamba ni mzuri sana kwa mipira ya juu, ni mzuri sana kufunga mabao ya kichwa. Naamini Simba kupitia benchi lao la ufundi, mwalimu Robertinho, watakuwa wamewasoma wachezaji wa Ahly mpaka kufikia tarehe hiyo, akiwemo huyu Tony Modeste, na mwishowe kupunguza madhara na Simba kutimiza malengo yake ya mechi.
Ndio, ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu wa Data Sports no bla bla. Tunakutana hapa hapa kunako Data Sports. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Karibu ni kujuza kile ambacho tumekuandalia bwana wakati huu, lakini kubwa zaidi bwana, tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Lakini taarifa njema bwana ni pre-form 1 inayotarajiwa kuanza tarehe 1 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Mpeleke mwanao akafundishwe masomo yote, lakini kubwa zaidi bwana, mwanao atakayesoma pre-form 1 kupitia Sullivan Provost atafundishwa lugha ya Kichina pamoja na music bure. Lakini kama haitoshi, kuna viwanja vya michezo bwana, mpeleke mwanao akapate kufanya mazoezi, maana mazoezi huimarisha pia afya ya mwili pamoja na akili. Karibu, tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunakwenda kuzungumza lugha moja tu ya kisports, nayo ni michezo zaidi. Mzee wa data bwana, habari? Uko vizuri?
Mimi Mwenyezi Mungu ajalie kheri bwana Cisco, niko vizuri kabisa.
Ndio
Yes.
bwana mzee wa data, kuna jina sasa hivi linaimbwa imbwa sana bwana, bwana Tony Modeste, ingizo jipya ili Al Ahly, mchezaji kutoka ligi ya Ulaya, Bundesliga, ametoka katika timu ya Borussia Dortmund.
Yeah. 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 Yeah.
Bwana Tony Modeste amejiunga rasmi na Al Ahly.
Yeah.
Taarifa unazo mzee wa data?
Hakika na mimi pia ninafahamu.
Ndio.
Yes, kwa sababu yule yeyote anayefuatilia soka hususan la Afrika, anayefuatilia maandalizi ya michuano ya African Football League, ligi ya soka ya Afrika, lazima atakuwa amepata hizi taarifa za ujio wa Tony Modeste katika klabu ya Ahly ambayo inakwenda kucheza na Simba Oktoba 20 katika uzinduzi wa michuano mipya ya African Football League almaarufu AFL.
Ndio.
Kwa hiyo ninafahamu ujio wake.
Ndio. Bwana, ujio wake wewe baada ya kusikia kama mdau wa soka lakini pia mwanafamilia wa mpira wa miguu, kwa upande wako umepokeaje na ni mchezaji wa aina gani bwana Tony Modeste?
Yeah. Kwanza nimepokea kwa namna chanya kwa sababu anakuja kuongeza profile ya Afrika kwa ujumla, kwa sababu kama mchezaji anatoka katika Bundesliga, ligi kuu ya Ujerumani, halafu anakuja katika klabu yoyote barani Afrika, hiyo pamoja ni big plus.
Ndio.
Mchezaji anatoka kwenye miongoni mwa ligi kuu tano bora barani Ulaya, anatoka huko haendi kwingine, anakuja Afrika, ni kitu kikubwa kwangu, kwa sababu Ahly ni timu nambari 1 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Tano bora, yes. Ndio.
Kwa ujio wake inatosha kabisa kuinua Afrika kama kwa ujumla wake, kwamba walau ina misuli ya kifedha kushawishi mchezaji kuja katika ligi zake.
Ndio.
Moja. Lakini pili, naiona ni habari chanya kwa sababu wawakilishi wetu katika ukanda wa Afrika Mashariki, sisemi Tanzania, Afrika Mashariki, Simba katika michuano ya AFL, maana yake wanakwenda kucheza na timu ambayo inakuwa na wachezaji wenye wasifu mkubwa wa aina ya Tony Modeste.
Ndio.
Tony Modeste ni Mfaransa. Yes, na kutoka kwake katika ligi kuu ya Ujerumani, lakini kumbuka ashawahi kucheza katika ligi kuu ya Ufaransa katika klabu mbalimbali ikiwemo Nice na nyinginezo, lakini pia ameshawahi kucheza katika ligi kuu ya England katika klabu kama za Blackburn Rovers na nyinginezo.
Ndio.
Ni mchezaji mwenye wasifu mkubwa. Sasa Simba itakapocheza hapo dhidi ya Ahly, maana yake kuwepo tu kwa mchezaji huyu tayari inaibua tashwishi au tuseme inaibua hamu kwa wafuatiliaji wa soka duniani kujua kwamba hii timu ya namna gani inaenda kucheza na Ahly ambayo ina Modeste.
Ndio.
Hiyo peke yake inafanya mechi zidi kuwa maarufu, mechi zidi kuwa kubwa, hiyo ambayo itachezwa nchini Tanzania katika uzinduzi wa michuano ya AFL hiyo tarehe 20. Sasa hiyo ni fursa kwa wachezaji wa Simba nao kujiuza, kujimarket, lakini Simba kama klabu yenyewe kuzidi kujikita mizizi yake katika soka la Afrika, kwamba yenyewe ni miongoni mwa klabu kubwa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara ambayo ni miongoni mwa ligi kuu bora barani Afrika. Sasa timu yake itapata kutangazwa zaidi kupitia michuano hii ambayo ina wachezaji nyota wengi akiwemo huyu Tony Modeste. Hilo upande wa kwanza. Lakini upande wa pili, Umeniambia ni mchezaji wa aina gani? Huyu ni mchezaji, ukishaona mchezaji anacheza katika ligi kuu ya Ujerumani, huyu si mchezaji wa kiwango kidogo, ni mchezaji wa kiwango kikubwa, na nafasi yake ni ya ushambuliaji. Urefu wake ni futi 6 inchi 2, bwana Sisco, pande la mtu. Hivi karibuni baadhi ya vyanzo vinaonyesha uzito wake ni kilo 84.
Okay.
Umeshaona eh?
Yes.
Ni mzuri sana kwa mipira ya vichwa. Nafasi yake huyu ni nambari 9, mshambuliaji kinara pale mbele.
Ndio.
Kama mwalimu wa Ahly Marcel Koller tunavyofahamu, yeye mifumo yake huwa anatumia 71% ni 4 2 3 1.
Okay.
Sasa yule mmoja wa mwisho pale anakuwa mshambuliaji kinara. Bila shaka Tony Modeste anakuja kuifukuzia nafasi hii. Amesajiliwa kwa sababu hiyo. Lakini Modeste ukimfuatilia katika uchezaji wake kwenye ligi mbalimbali alizocheza, kwa ujumla amecheza mechi za ligi kuu mbalimbali, maana yake Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Bundesliga, akiwa katika klabu ya Cologne na baadaye ndio hii Borussia Dortmund.
Ndio.
Amecheza mechi 421. Katika mechi 421 za ligi kuu amefunga mabao 152.
Ndio.
Utaona hapo ni around 36% katika mechi anazocheza aache kufunga. Lakini kwa ujumla ukifuatilia sana unakuta ukichanganya na michuano mingine ya klabu ana mechi kama 478, lakini tayari ameshafunga mabao 172. Bado inakuja around 36% katika mechi yeye haachi kutumbukiza mpira wavuni.
Okay. Okay. Ndio.
Lakini hata hivyo tusitishane sana, kwa sababu katika msimu uliomalizika 2022 2023 akiwa katika klabu ya hiyo Borussia, yeye msimu mzima amecheza mechi 19 alafu amefunga mabao mawili.
Okay.
Kwa hiyo unaona kuna kitu fulani kidogo kimepungua kulinganisha na makali yake hayo ya upachikaji mabao, ambayo kwa mfano msimu wa 2016 17 akiwa katika kiwango chake bora zaidi kwenye maisha yake ya soka ya kiwango cha juu katika klabu ya FC Cologne alifunga mabao 25 kwenye ligi kuu ya Ujerumani, Bundesliga.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji wa aina gani. Ana nguvu, mrefu, mzuri sana wa mipira ya vichwa. Mabao yake mengi anafunga mipira ya vichwa, lakini wakati huo huo ni mzuri katika kulalia mabeki wa upinzani kwa sababu ana nguvu. Anatumia misuli yake, maguvu yake, urefu wake kuwapa taabu mabeki wa upinzani na kisha kuwapasia wenzake, kisha yeye atokee kwa mbele afunge au awape wenzake nafasi ya kufunga. Mara nyingi cheza yake huwa anapenda, japokuwa anakuwa katika kama mshambuliaji kinara, huwa anahamahama na kwenda katika zile tunasema half spaces. Ni maeneo ambayo tunasema ni kati ya beki wa kati na beki wa pembeni.
Ndio.
Sasa inaweza kuwa kushoto ama kulia. Ye mara nyingi nafasi nusu ya half space anayoipenda ni ya upande wa kushoto kwa upande wa upinzani, ambao ni kulia kwa upande wa timu yake.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa maana ipi? Kunakuwa na beki wa kushoto, halafu kunakuwa na mlinzi wa kati anakaa upande wa kushoto, kwa sababu walinzi wa kati wanakuwa wawili, 4 na 5 pale. Mmoja anakuwa kulia, mmoja kushoto. Sasa huyu wa kushoto, kati ya huyo mlinzi wa kati wa kushoto na mlinzi wa kushoto kabisa, kati yao yeye ndo anapenda kwenda kusimama pale.
Ndio. Okay.
Halafu akishasumbua, maana yake akija mshambuliaji mchezaji mwenzake, yeye anatoa nafasi ya kuhold mpira awapasie, alafu arudi pale katikati ili awadhuru. Lakini wakati mwingine pia ni mzuri katika umbali mfupi kukimbia, ana kasi katika umbali mfupi. Umbali mrefu huwa anasumbuka, sio mzuri sana kukimbia kwa urefu mkubwa, hapo ni udhaifu wake. Lakini pia ni wataratibu, yuko makini sana, ni mzuri sana pia wa kusimama kwenye maeneo ambayo mpira unafika ili atoe madhara kwa wapinzani.
Ndio.
Ni pocha mzuri. Mara nyingi mtaji wake ni jimwili lake, ana jimwili hasa, mwili jumba.
Okay.
Ndani ya Simba wapo lakini wenye urefu kama yeye. Kwa mfano Fabrice Luamba Ngoma inaonekana katika baadhi ya vyanzo inaonyesha naye ana urefu wa futi 6 na inchi 2 kama huyu mwamba huyu Agogo, Tony Agogo Modest.
Ndio. Modest. Yes.
Yes, yote ni majina yake. Lakini pia ni wajibu sasa wa kujipanga zaidi walinzi wakati wa Simba. Che Malone Fondoh mtaalam akiwa na mchezaji kama Kennedy Juma Wilson naye ana urefu wa futi 6 plus akipata nafasi ya kucheza naye.
Ndio. Ndio.
Lakini pia Inonga Baka hana urefu wa futi 6 plus kama alivyo Tony Modeste, lakini ni mzuri katika kuruka juu.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini pia hata Bakari Rashid Hussein kazi si mbaya, lakini kipa wa Simba Ayub Lakred ana urefu wa futi 6 inchi 1, maana yake ana uwezo wa kucheza cheza mipira ya juu ambayo atakuwa anapigiwa huyu Tony Modeste.
Ndio.
Lakini pia kitakachowezesha Simba kukabiliana naye ni teamwork. Simba ni wazuri. Simba chini ya Robertinho mfumo wake mara nyingi huwa anatumia 4-3-3, lakini wao wananyumbulika wakati mwingine kwenye kulingana na mwendo wa mechi 4-2-3-1. Wanachokitegemea ni pamoja na build up kuanzia kwa mabeki wao kina Che Malone Fondoh, kina Inonga Baka na wengine niliowataja, lakini mabeki wa pembeni kina Kapombe, kina Shabalala na wengine kadri mwalimu atakavyopanga.
Wanao uwezo wa kudhibiti makali ya mchezaji kama huyu kwa kucheza kwa kitimu, kucheza teamwork, kupasiana.
Ndio.
Kwa hiyo wajikute wanamsafisha bwege pale inapobidi anapofanya ile high pressing. Hilo linawezekana. Kwa hiyo sio mchezaji kumkatia tamaa kwa sababu ametoka Bundesliga basi Simba tena ndo wawe wapole, hapana. Mpira wa miguu ni mchezo wa timu, ni mchezo wa pamoja. Kwa hiyo wanao uwezo wa kukabiliana naye vizuri tu. Isipokuwa labda nikwambie vizuri bwana Sisi, kwa nini labda Ahli wamemtoa yeye na ana miaka 35?
Ndio.
Iko hivi, katika msimu uliopita ligi kuu ya Misri, mchezaji alikuwa akimtegemea kupachika mabao anaitwa Mohamed Sherif.
Okay.
Yeye katika ligi kuu ya Misri alipachika mabao 11.
Ndio.
Mabao 11 kwa kuonyesha kwamba Al Ahli walikuwa wategemea mchezaji mmoja katika kufunga, kwa sababu ilimfanya asiwe miongoni mwa wachezaji wawili vinara katika upachikaji mabao.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Lakini Mohamed Sherif ndio alikuwa akimtegemea. Kwenye ligi kuu wao walifunga mabao 63, walimaliza na pointi 83 akawa mabingwa, lakini katika mabao 63 yeye alifunga mabao 11 Mohamed Sherif.
Ndio. Ndio.
Hapa tunapozungumza Mohamed Sherif hayupo Ahli, amekwenda kutafuta maokoto, Ametafuta malisho mema.
Ndio. Okay. Ndio. Sawa.
Yes, amekwenda kucheza soka la kulipwa kule nchini Saudi Arabia. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake tayari pale washakuwa na gap, washakuwa na nafasi ya kuhitaji mtu mwingine wa ziada. Lakini pia Ahli wakati wamempoteza mshambuliaji waliokuwa wakimtumainia zaidi katika upachikaji mabao Mohamed Sherif, wamesajili winga hatari sana. Winga anaitwa Slim Reda kutoka katika klabu ya AS FAR Rabat ya ligi kuu ya Morocco, ambaye alitoka kuipa ubingwa FAR Rabat, ubingwa ligi kuu ya Morocco katika mechi ya mwisho ndio ambayo ilihakikisha ubingwa FAR Rabat, kwa sababu wakaizidi pointi moja Wydad Casablanca iliyokuwa katika nafasi ya pili.
Ndio.
Mechi hiyo ya mwisho waliifunga Ittihad Tanga mabao 3-2. Mabao mawili alifunga huyu Slim Reda, ni winga. Amemaliza ligi kuu ya Morocco akiwa amepachika mabao 11, ametoa assist pasi 10 katika mechi alizocheza yeye, mechi 26 kati ya mechi 30 za klabu yake ya FAR Rabat.
Ndio.
Unaweza kuona bwana Sisco, maana yake amechangia, amewezesha kupatikana kwa mabao mangapi? 11 jumlisha 10, mabao 21 katika mechi 26 alizocheza.
11 jumlisha 10, 21. Yes.
Hizi tunazosema assist 10 nyingi zimetokana na uwezo wake, yeye ni winga wa kwenda pembeni kupiga crosses au pasi ambazo washambuliaji wakati wanamalizia.
Ndio.
Ni mchezaji nyota sana, mzuri sana, ana kasi na ana uwezo mkubwa kudribble, kukuta mipira. Sasa Al Ahly wanajua wameshampata Slim Reda, lakini wanahitaji mtu sasa wa kumalizia kazi ya Slim Reda. Huyu mtu ni nani? Ndio amemleta huyu mwamba Tony Modeste, kwa sababu wanajua ana jimwili kubwa, ana kasi, ni mzoefu kama tulivyosema, amecheza ligi kuu mbalimbali kubwa ikiwamo EPL, ligi kuu ya Uingereza, ya England, ligi kuu ya Ufaransa, ligi 1, lakini pia Bundesliga.
Yes. Ndio.
Maana yake yeye sasa awe ananufaika na hizi crosses na pasi kutoka kwa huyu mwamba Slim Reda, kwa sababu Mohamed Sherif hayupo.
Ndio.
Hii nayo imechangia kwa kiasi kikubwa mwalimu Marcel Koller kumpata huyu mwamba, wakitumai kwamba ingawa ana miaka 35 bado ana uwezo mkubwa wa kubadilisha nafasi kwa magoli.
Ndio. Okay.
Ingawa pia katika Bundesliga mechi 19 bao 2 kama nilivyosema, lakini wanaamini ubora wake ule ule unaweza ukaleta kitu katika klabu ya Ahli na michuano atakayoshiriki kwa maana ya ligi kuu ya Misri, lakini pia kwenye michuano hii ya AFL.
Ndio. Ndio.
Watakuwa wamewekeza fedha nyingi, of course wamempata akiwa huru, lakini kwa vyovyote vile kuna gharama kubwa ya kumretain, kumtunza, kumsajili. Kuanzia Septemba 11 yeye ni mali ya Ahli.
Ahli, yes.
Ahli tarehe 15 anakwenda kucheza na USM Alger katika Super Cup, kwa maana lile taji linalokutanisha mabingwa wa ligi ya mabingwa na mabingwa kombe la shirikisho la Afrika.
Wa kombe la shirikisho Afrika, yes.
Sidhani kama atakuwa tayari kucheza, akitategemea, lakini kubwa zaidi hii michuano yenye fedha nyingi, michuano ya AFL dhidi ya Simba, huyu mwamba huyu atakuwa amemtumai sana kwa ajili ya kazi hii.
Ndio. African Football League.
Je, ni kitisho? Hapana. Kama nilivyotoka kueleza, Simba wacheza kama timu, wanao uwezo wa kumkabili. Na isitoshe hata hivi karibuni ameshakutana na wachezaji wa kaliba yake.
Ndio.
Sisemi kama yeye 100% lakini aina uchezaji. Kwa mfano, Buli Junior Sambo wa Wydad Casablanca, so amecheza naye Simba bwana.
Mwamba huyo kipande kweli kweli, ndio.
Yes. Dar es Salaam Simba alishinda 1-0 dhidi ya Wydad.
Yes.
Kule Morocco uwanja wa Mohamed wa tano katika mechi ya robo finali ligi ya mabingwa juzi tu hapa.
Ndio.
Simba akafunga bao moja, alifunga wewe Buli Junior Sambo li mtu lile.
Buli Junior Sambo.
Lakini alifunga goli moja na Wydad hawakutaka kushinda mechi moja ili waende kwenye hatua ya matuta.
Ndio.
Manake mabeki walijitahidi kucheza kadri inavyowezekana kupunguza madhara yake.
Ndio.
Lakini bila shaka watakuwa wamejipanga Simba hususan kwenye safu ya ulinzi kuhakikisha sio tu huyu Tony Modeste ambaye amekuwa gumzo tangu asajiliwe na Ahli Hapa nchini kwa kuona kwamba Simba wanaenda kukabiliana naye, lakini pia wakabiliane pia na wachezaji wengine nyota ndani ya Ahly, kwa sababu kila mchezaji ndani ya Ahly unaweza kusema ni mkali na anapopanda mbele anakuwa na madhara.
Ndio.
Huyu Modeste ni mzuri mipira ya juu kama nilivyotoka kusema, ana uwezo akasumbua mabeki kwa sababu akiruka mnahangaika naye huko, wengine wanapata nafasi wafunge, lakini wapo wengine pia wanasumbua pindi wakipanda mbele, akiwamo mtu kama Mohamed Hani.
Ndio. Ndio.
Wote ni wasumbufu hao, hakuna mwepesi. Lakini kuna Percy Tau, jina lake linasadifu pia matamshi ya Kiingereza kuhusu kasi, japo yeye ni Pacey, inaandikwa Pacey.
Ndio.
Percy Tau yule mchezaji wa kimataifa wa Afrika Kusini, naye ametoka katika ligi kuu ya England, yupo ndani ya Ahly.
Okay.
Kwa wachezaji nyota wapo kadhaa. Sasa Simba pamoja na maelezo yote wanao uwezo wa kukabiliana na huyu Modeste Tony, lakini pia na Ahly kwa ujumla, kwa sababu ni michuano ya kibabe, michuano ya wakubwa, inahusisha timu kama Ahly ndo namba 1 kwa ubora barani Afrika. Sasa inacheza na Simba ambayo ni nambari 7 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF.
Ndio.
Sasa Simba ni wakubwa, basi wanapocheza na wakubwa lazima kutana na wachezaji wakubwa kama Tony Modeste kutoka Bundesliga mpaka kwa Mkapa katika tarehe 20 Oktoba kucheza dhidi ya Simba.
Ndio.
Ni habari njema, ni ya kufurahia, lakini kwa Watanzania tutaomba asio kwenye kiwango chake cha kutaka kuidhuru timu yetu ya Simba inayotuwakilisha kwenye michuano hii, ili mwisho wa siku kina Che Malone Fondoh, kina Inonga Baka, kina Chama, kina Jabaleke wacheze kwa kiwango bora na kupata matokeo bora ili warahisishie katika mechi ya marudiano ambayo inatarajiwa kuwa na ugumu zaidi kule Cairo, ili hatimaye Simba apate matokeo ya jumla ya kuwafanya waingie katika hatua ya nusu finali ya michuano hii ambayo nusu finali yake itachezwa tarehe 29 na tarehe 1, yani tarehe 29 Oktoba, tarehe 1 ya Novemba, halafu finali tarehe 5 Novemba na tarehe 11 Novemba.
Ndio. Eso dakta. Eso dakta. Ndio.
Ndicho kwa ujumla ninachoweza kusema Bwana Sisco kuhusiana na mchezaji huyu.
Bwana, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Shukrani jazila. Asante sana bwana.
Asante sana. Yes.
Kweli.
Sawa. Yes, ni Ramadhani Mbwaduke huyo, umepata kusikia mengi kutoka kwake kuhusiana na mchezaji huyo bwana Modeste ambaye ametua pale Al Ahly. Tulijaribu pia kumuuliza Ramadhani Mbwaduke anakutana na Simba bwana kwenye African Football League, mambo atakuwaje? Lakini umepata kumsikia Ramadhani Mbwaduke. Kwanza ameanza kumuelezea mchezaji mwenyewe, umepata pia takwimu zake mbalimbali ambazo zinamhusu yeye kwenye upachikaji wa mabao, lakini pia mambo mengi umepata kuyasikia. Yes, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data, na mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J bwana. Nikukumbusha nyuma ya kamera anasimama Brian James, lakini tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ, ni kampuni ya Tanzania inayozalisha na kusambaza mabati, lakini pia tunapewa nguvu na Angel Care Clinic. Hii ni hospitali ambayo imeleta suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Bila kusahau tunapewa nguvu na Sullivan Provost, shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.